Habari ya asubuhi. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Yasini Jaa, ni katibu wa chama cha ngumi za ridhaa wilaya ya Ubungo. Nashukuru leo tumewaita waandishi wa habari kwa kusikiliza au kuja kuona matukio makubwa mawili. Kwetu sisi tunasema ni historia kama chama cha ngumi wilaya ya Ubungo pamoja na uongozi wa serikali ya wilaya ya Ubungo, kwetu sisi ni historia. Katika matukio haya mawili, tukio la kwanza tunakwenda nalo ni la utiaji saini au uwekaji saini kati ya UDBA na Jikoni Agency. Lakini tukio la pili ni la uzinduzi wa chama. Tunakwenda kuzindua chama rasmi leo. Tutakuwa na wachezaji mtawaona hapo, watafanya sparring kidogo na mtachukua picha kwa ajili ya hiyo uzinduzi wa chama. Lakini katika matukio mawili kuna taarifa fupi kidogo kama dakika moja hivi ya chama. Malengo ya chama ni nini na kwa nini tuko hapa? Sisi kama chama tumeandaa kalenda. Tuna kalenda yetu hii hapa. Kama unavyoiona hii kalenda mwaka mzima. Nitaisoma hapa kwa ufupi ili kila mtu aweze kufahamu nini kimeandikwa kwenye hii kalenda kwa mwaka mzima. Haya ni malengo ya chama cha ngumi wilaya ya Ubungo UDBA. Kalenda inasema kwamba kalenda ya shughuli za chama cha ngumi wilaya ya Ubungo, Ubungo District Boxing Association UDBA 2025, ikionyesha mashindano ya kitaifa, semina na mikutano ya chama kitaifa. Inaanza na Januari tarehe 1. Tarehe 1 Januari. Kwa maana Januari tarehe 3, 4 na 5 2025 UDBA Boxing Cup Ubungo. Kuna Jikoni Agency UDBA na wadhamini. Februari tarehe 14, 15 na 16 Jikoni Agency Boxing Cup Dar es Salaam. March 7, 8 na 9 ambayo hii tunaenda nayo kesho. Mashindano ya wazi ya Ubungo Open Champion anajulikana kama Babe wa mtaa, ambao anaanza kesho kilele chake, na leo ndio tunaanza shughuli yake ya ufunguzi.
Babe wa mtaa.
Lakini kuna Juni tarehe 19, 20 na 21 ni mashindano ya wazi ya kombe la wilaya kwa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kuna Agosti 14, 15, 16 na 17 2025 mashindano ya wazi ya Mbunge Boxing Cup. Oktoba 16, 17 na 18 na 19 mashindano ya wazi Diwani Boxing Cup. Novemba 6, 7, 8 na 9 2025 mashindano ya ubingwa wa mabingwa Ubungo. Lakini kuna Disemba 25, 26, 27 na 28 2025 tunafunga mwaka, mashindano ya kufunga mwaka 2025 Ubungo. Lakini kuna kozi mbalimbali, kuna kozi za majaji na makocha. Kuna Machi 1 hadi 7 na kuna Machi 8 hadi 14. Huu ndio utaratibu wa chama cha ngumi za ridhaa wilaya ya Ubungo. Lengo ni nini? Lengo ni kukuza mchezo wa ngumi zetu za ridhaa katika mkoa wa Dar es Salaam, Ubungo na Tanzania kwa ujumla. Leo hii watu wanafocus sana kwenye professional, lakini wanashindwa kufahamu kwamba hakuna professional bila ridhaa, hakuna. Yaani ili uwe professional mzuri ni lazima utokee kwenye ngumi za ridhaa ndio upande kule juu kwenye professional. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye kuhamasisha hii ngumi za ridhaa kwa wilaya ya Ubungo na kwa Dar es Salaam ili tupate ba professional wazuri katika nchi yetu ya Tanzania, ili watuhakikishe vizuri kwa wachezaji ambao wanakwenda kupigana nao wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nasema sinisongee sana na muda ni mchache sana, nasema kwamba Ubungo tuko mguu sawa kuhakikisha kwamba ngumi zetu za ridhaa zinashika hatamu kwa kushirikiana na Jikoni Agency. Baada ya kusema haya, nasema asanteni sana kwa kunisikiliza na karibisha pia namkaribisha mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili naye aweze kuongea mawili matatu. Karibu mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Waandishi wa habari, katibu wetu wa chama cha ngumi wilaya ya Ubungo, makocha, mdhamini wetu mkuu, ndugu zetu wa Jikoni Agency. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii tuliokuwa nayo mpaka sasa na kuwepo hapa. Lakini cha pili ni kukishukuru chama cha ngumi wilaya ya Ubungo cha kuona kwa namna moja au nyingine kwamba uzinduzi wao rasmi wa chama kuja kufanya hapa ndani ya mtaa wetu, mtaa wa Mwongozo, kata ya Makuburi, wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo ndugu zangu nawapongeza sana. Lakini cha pili ni washukuru sana na kuwatia moyo ndugu zangu wa Jikoni Agency kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa tunaopata watu wa ngumi ni kukosa ufadhili wa uhakika na udhamini, lakini Jikoni Agency wameonyesha kwamba wamezamilia kuja kufufua, kuinua na kuichukua vipaji vya vijana hawa wetu kupitia kabisa mchezo wa ngumi. Kwa hiyo niwapongeze sana. Hatuwezi kusema mengi, tunawatia moyo na tunaomba kwamba muendelee eneo tofauti tofauti, si tu katika wilaya ya Ubungo na mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi ngumi na zinafanya kwamba serikali inapata kipato kikubwa kupitia kodi, na vile vile sio kitu cha kawaida sana kuona kwamba mdhamini ameamua kuanzia chini katika match wa game. Kwa hiyo nawapongeza sana ndugu zangu. Cha pili, kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, napenda kuhakikishia mambo matatu: utulivu, ustawi wa eneo hili, kimaanisha kwamba ulinzi na usalama upo wa kutosha. Na wakaribisha, tutakuwa tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho wa mashindano haya, na nitatoa ushirikiano wangu wa kutosha wakati wote nitakapohitajika juu yenu. Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni sana, asanteni sana. Inapata kipato kikubwa kupitia kodi, na vile vile sio kitu cha kawaida sana kuona kwamba mdhamini ameamua kuanzia chini katika match wa game. Kwa hiyo nawapongeza sana ndugu zangu. Cha pili, kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, napenda kuhakikishia mambo matatu: utulivu, ustawi wa eneo hili, kimaanisha kwamba ulinzi na usalama upo wa kutosha. Na wakaribisha, tutakuwa tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho wa mashindano haya.
Na waandishi.
Ndugu waandishi wa habari, ndugu mwenyekiti wa mtaa wa Mwongozo, ndugu viongozi wa chama cha mpira manispaa ya Ubungo, chama cha ngumi manispaa ya Ubungo, na naambiwa mnadhaminiwa na Jikoni Agencies.
Yes.
Kwa nafasi yangu mengi yameongelewa na viongozi wangu hapa, mimi niwakaribishe katika uwanja huu wa shule. Karibuni sana. Chochote ambacho mtakuwa mnakihitaji katika mahitaji ya shughuli hii, tuko tayari ku offer. Kwa hiyo mjisikie mko nyumbani. Kama mnahitaji, kama ni umeme, maji tunayo, kama ni masuala mengine yoyote, kwa hiyo mnakaribishwa, tushiriki wote kwa pamoja. Na hii mimi ni wasifu ndugu zangu wa Jikoni Agencies na chama cha ngumi Ubungo kwa kufikiria hili jambo lije Makuburi, mtaa wa Mwongozo, hasa kwenye shule ya msingi Mabibo na Makuburi. Kwa hiyo niwapongezeni sana jamani. Najua kwenye jambo hili vijana wetu wa eneo hili wote watapata hamasa ya ngumi, na kwa hivyo siku za mbele tutapata maboksa wazuri kutoka Makuburi na mtaa wa Mwongozo kwa ujumla. Nisiongee mengi maana viongozi wangu wameongea vya kutosha. Niseme asanteni sana, karibuni sana. Muda wote mnakaribishwa leo na siku nyingine. Asanteni.
Asante sana. Kuna lingine la kuzungumza la mantiki zaidi ya hayo ambayo yameshazungumzwa. Ningependa muwe miongoni mwa mashuhuda wa mkataba rasmi ambao tunaingia pamoja na UDBA, chama cha ngumi za ridhaa, sisi kama Jikoni, mkataba ambao tutasainishana nao mbele yenu waandishi na mashuhuda wote ambao wamefika hapa, wapenzi wa ngumi na wakazi wa Makuburi. Mkataba wetu ndio huu hapa. Taushika kwanza, aushike naye Sheikh Yasin hapa. Taushika ili muweze kuona. Huu ndo mkataba rasmi wa Jikoni Agency Limited dhidi ya UDBA, chama cha ngumi za ridhaa cha wilaya ya Ubungo, na mkataba huu umeandikwa vyote vya muhimu vimezingatiwa humu, including sehemu ambapo najua waandishi ndugu zangu mngependa kufahamu zaidi. Ni mkataba wa muda mrefu kiasi gani? Ni mkataba wa miaka 2. Yaani hiyo naiongea wazi kabisa, na hata faida ambazo watazipata wao zimeandikwa humu, na sisi kama Jikoni Agency zimeandikwa humu. Kwa hiyo kama mtataka kushuhudia zaidi ama kudadavua zaidi, naomba mkutane na mabosi zangu hapa UDBA, so mimi wao wakiwaruhusu kuona sawa, ila wakinanili mimi sina shida kuanzia hapo, lakini tutautia sahihi mbele zenu na nyinyi mtakuwa mashuhuda, na vyombo vya habari vyote vilivyofika hapa vitakuwa mashuhuda. Bwana, tuliwatumia siku mbili, siku tatu kabla, hawajakutana nao tu hapa, maana naona Hussein pale wa Mpenja. Ni swali ambalo ungeniuliza hilo. Umeona? Au kaka yangu Marco hapo, najua ungenipiga hilo. Lakini tuliwatumia siku tatu kabla, na sehemu ya kutia saini ndo hapa.
Taenda kutia saini wote wawili hapa. Mwenyekiti, unaturuhusu? Unaturuhusu? Sawa.